Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji ambaye unafuatilia mambo mbalimbali kuhusu Sheikh Othman Michael, leo ni siku ya Jumatano, takriban baki siku moja ama mbili tufike siku ya Ijumaa. Sheikh ana kawaida na utaratibu ambao amejiwekea, kila inapokaribia Ijumaa hutuita sisi kufanya naye mawili matatu, lakini zaidi kuzungumza Ijumaa hii atakuwa msikiti gani na hutuba itakuwa inazungumzia nini. Usahau kusubscribe, like, share, comment zenu tunazifanyia kazi. Naam Sheikh, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullah.
Shekhe, kwanza tukupe hongera kwa sababu juzi ulituita wanahabari na ukazungumza kwamba tuwe na amani, maandamano hayatakuwepo. Hili limefanikiwa na mara tu baada ya kusema umeota. Hili unalipokeaje wewe?
Nazidi kulipokea kwa furaha kwa sababu nimesema, lakini mara nyingi naota mengi na ninayaona, na ni hali ya kawaida na ni wengi zinatokea hali kama hizo, kwa sababu hii ni neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isipokuwa kwa mara ya kwanza nimeanza kuthubutu kusema juzi, nimelipokea kwa furaha kwa sababu leo hii bwana, watu hawachelewi kusema unajipa usharifu au unajipa sijui kipawa. Ni hali ya kawaida. Kwa hiyo nimefurahi. Kwa mara nyingine likitokea jingine nitalieleza ili watu wajue kumbe pia tunaweza tuka survive baadhi ya mambo kupitia ulimwengu wa kiroho vile vile.
Lakini labda kabla hatujafika kwenye mada kuu ambayo tutazungumzia hotuba ya Ijumaa, nini ungependa sasa kuwaambia Watanzania wenzetu ambao labda walitaka kudiriki kuchafua hali?
Cha kuwaambia waache hayo mambo mara moja, kwa sababu sisi hatuna sehemu nyingine ya kuishi zaidi ya hapa, na wasijifikirie wao, wafikirie wanyonge na kadhalika. Na kama ilivyo slogan, kuandamana hakuna neno, ni haki katika katiba zao, lakini mpaka waruhusiwe. Lakini kama ruhusa haijatoka, basi Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu atiu llaha war rasul wa ulil amri minkum, mumtii Mungu na mtume na wenye mamlaka juu yenu. Si lazima ukiomba kitu kwa mkubwa upewe pale pale, ndio maana uliomba. Ndio maana katika kuomba kuna kupewa na kunyimwa. Ina maana kama hujapewa alafu unalazimisha, kwa nini uliomba? Basi ungefanya bila kuomba. Kwa hiyo kibali ni kwenda kutaradhilia kuomba. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mbora wa watu aliomba kufanya dawa kwa familia yake. Mara moja alikubaliwa, mara nyingine alikatazwa na ami yake, na aliendelea ile adabu yake, hakusema nitasema kwa sababu mdomo ni mali yangu, alistahimilia. Kwa hiyo cha kwanza kabisa hatukatai watu kuandamana. Hata sisi Waislamu tushaandamana mara tele kabisa, isipokuwa watu wakijua amani. Ukiona nchi haina amani, maana yake mdogo ameshindwa kujua cheo na heshima ya mkubwa. Kwa hiyo kama kuna watu walifosi wajue tayari walishaivunja amani tayari. Kwa hiyo wafanye subira, na kwa wakati mwingine insha Allahu taala wajaribu kuomba, wakikubaliwa hewala, kwa sababu nina imani pia serikali inaangalia maslahi hasa ya raia kuliko hata hao wanaoandamana. Kwa hiyo wito wangu, tusiwe na mihemko, lakini tuendelee kuliombea taifa letu, na sisi wenyewe pia tuwe na utulivu, na kheri itakuja insha Allah.
Tukija kwenye swala kuu sasa ambalo tunazungumzia hutuba za Ijumaa, tunaona wiki mbili zilizopita tulikuwa tuko Masjidi Songea pale Shauri Moyo, lakini tumetoka hapo tukaenda Masjidi Lindi pale mtaa wa Lindi, na Ijumaa ndio hii hapa siku chache zijazo kutoka leo. Labda Ijumaa hii umelenga msikiti gani na hutuba itazungumzia nini, Sheikh?
Yaani kwa kweli na uhalisia wa mambo, nilikuwa na khutba msikiti wa Lindi za muda mrefu. Kuna jambo nitaka kulizungumza na kuliendeleza kuliweka sawa, lakini bado wakati wake haujafika. Rafiki yetu na mlezi wetu na shekhe letu Sheikh Eid kule Masjidi Kota Msimbazi Bondeni, Kota Mchikichini, alinipigia simu juzi. Sa wiki iliyopita niloenda Lindi ilikuwa niende pale kwake, nikamwambia nitakwenda Lindi. Sasa alinipigia ambia, vipi ile ahadi yako itakuwa pale pale, tutakupata Ijumaa hii? Nikamwambia inshallah nitakuja. Kwa hiyo tutakuwa Ilala Mchikichini. Wale wapenzi wetu wakiona video hii basi ni vizuri wakaja tukasali pamoja na wao. Na mtu asisite pia, kama ametoka safari moja mpaka safari nyingine kwa ajili ya kuja kutusikiliza, asiache kutupa mikono.
Kwamba nimetoka sehemu fulani nimefuatilia hutuba hii. So wapenzi wapo wanaofuatilia. Kwa hiyo tutakuwa pale kote Sheikh.
Na hutuba Shekhe itazungumzia nini kwa wiki hii?
Nilikuwa sijaandaa maudhui, lakini kabla ya Lindi kuna mada nilikuwa nataka kuizungumza ambayo inasema mahusiano ni mafiga matatu, kwa sababu sasa hivi mahusiano yanasumbua sana, yana changamoto, na kuanzia sisi wenyewe tunaozungumzia bado tunapatwa na changamoto, sijui wale ambao hawajui hata kuzizungumzia. Nilikuwa nataka kuzungumza hotuba ile Lindi, lakini ukaniambia ni wiki ya maandamano, nikavunja hotuba kama ile. Sasa sijafikiria, lakini pengine nikazungumza maudhui hii, lakini bado sina neno. Hata ukiniambia bwana kuna kitu hikizungumzia, nitakizungumzia pia, wala hakuna shida.
Nadhani bado ubaki napo hapo mahusiano mafiga matatu.
Sawa sawa, basi hiyo itakuwa ishapanda inshallah.
Mtazamaji mpenda kheri, ndio shekhe akiwa anahitimisha hivi. Kila inapokaribia siku ya Ijumaa, shekhe hupenda kuzungumza atakuwa yuko msikiti gani na hutuba itakuwa inazungumza nini. Safari hii ni pale Mchikichini, ambapo tumeweza kusema msikiti wa makaburini kwa lugha nyepesi. Shekhe atakuwa yuko pale na hutuba, kichwa cha habari mahusiano ni mafiga matatu. Basi endelea, tuungane pamoja. Ijumaa inaandaliwa Alhamisi. Kwa siku Alhamisi iandae kwa ajili ya Ijumaa, na shekhe amewakaribisha wote kuja kusikiliza maudhui ya hotuba hii. Narudia kusema mahusiano ni mafiga matatu. Nashukuru wenzangu wote ambao tumeshirikiana kwa pamoja kukujuza hili. Mimi ni Alhabib Sheikh Mungia, wabillahi tawfiq.